Mimi ni mbarikiwa. Haijalishi umeweka nini kwa mamitungi yako. Bwana asifiwe. Haijalishi umeweka nini kwa mamitungi yako. Haijalishi umeweka baraka za watoto wangu kwa mitungi yako, lakini watoto wangu ni wabarikiwa. Bwana asifiwe. Wataenda mbali. Bwana asifiwe. Watakata keki na ingine na ingine katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Watafanya harusi na harusi na harusi. Bwana asifiwe. Watapandishwa graduation na graduation katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wataenda mbali, wataenda mbali. Bwana asifiwe. Watamiliki nchi, watamiliki mataifa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Juzi pasta akaniambia kwamba mama, sasa hii ikikuwa hivi na mimi itakuwaje? Nikaambia nani amesema? Bwana asifiwe. Nikaambia nyinyi hamtasungukia Chemoroch. Mimi nilizaliwa Chemoroch. Wacha nisungukie, lakini nyinyi mtanitoa maono yangu, mtanikamilishia. Bwana asifiwe. Asitazunguka Chemoroch, watoto wangu wasunguke Chemoroch. Bwana asifiwe. Ninakataa kwa kusema kwamba mmesoma lakini hamtapata kazi. Watapata kazi. Bwana asifiwe. Ama utavuka ng'ambo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Utapanda ndege katika jina la Yesu. Haijalishi watu wanasema nini katika maisha. Wengine wanaangalia kwamba sasa hii sasa itakuwaje? Bwana asifiwe. Niliwaambia wakati nilikuwa nashughulika hiyo shughuli ya sherehe ya chumbani, watu waliongea. Si mlikuwa hapa? Si mlisikia nini nini kapaki? Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa nikiambia Bwana, wewe unasema nini juu yangu? Bwana asifiwe. Nikasema Bwana, wewe unasema nini? Wengine wakaniambia sasa utaita MC mwingine tu mwenye analewanga. Nikaambia oh, hiyo ndio watakuwa hapa. Sasa mtafanya nini? Hiyo ndio uwezo wenu itafika. Bwana asifiwe. Yaani utafanya sherehe lakini haitakuwa haitang'ara. Bwana asifiwe. Wakasema kwamba